Binadamu tunatofautiana, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea na kila mmoja anaangalia mbele kunasemaje, kwa sababu lengo ni kufikia mafanikio. Leo tutakuwa tunajadili mada moja jadidi kabisa, namna ya kubadilisha maisha yako ndani ya miezi 6. Kwa hiyo tutaenda kuzihesabu dakika kadhaa za kuweza kuongeza thamani na kuweza kuongeza kitu kwenye maisha yako. Fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu itakupa framework nzima, itakupa plani nzima ya kuweza kubadilisha kile ambacho unakifanya na kuanza kuishi kimkakati, kuanza kuishi kwa kufuatilia malengo yako na kuweza kuwa na thamani kubwa kwenye kile unachokifanya. Kwenye maisha bana, hakuna ujanja ujanja. Unatakiwa uweze kuishi kimkakati. Kila kitu unachokifanya, kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinahitaji fanya kwa jicho la tatu. Unatakiwa kufanya kila kitu kwa makusudi, kwa sababu kadri unavyoishi bila kuwa na mkakati maalum, kadri unavyokuwa unafanya mambo yako bila kuwa na kitu kinachokusukuma, kadri unavyoishi bila kuwa na malengo, ndivyo unazidi kupotea kwenye ramani ya maisha na ndivyo unazidi kuwa mbali na kile unachokifanya. Kwa hivyo ni lazima uanze kutengeneza platform, lazima uanze kutengeneza msingi, upate mkakati utakaokusaidia kuweza kureinvent, kuweza kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Na hilo ndilo tutaenda kujifunza katika video hii, kwa sababu baada ya kujifunza video hii, uwezo wako wa kuweza kutransform kile ambacho tumekifanyia kazi hapa kitaenda kukubadilishia maisha yako na utakuwa ni mtu mpya kabisa. Kwa hiyo ziko hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha unajifanyia tathmini. Kwa vyovyote vile ambavyo unafanya, hakikisha unajifanyia tathmini, kujiangalia ni mambo gani unayafanya vizuri, mambo gani hauyafanyi vizuri, kwa sababu growth ya mwanadamu inategemea na kile ambacho kiko kwenye maisha yako. Huwezi kubadilisha kitu bila kujifanyia tathmini na kuweza kuona ni kwa namna gani unaendelea vizuri ama unazingua kwenye kitu unachokifanya. Kwa hiyo kwenye kujitathmini utaangalia vitu unavyofanya vizuri, utaangalia vitu unavyofanya vibaya, kwa sababu kuna wakati unaweza kuona umefocus kwenye vitu vya muhimu, kumbe umeacha kabisa vitu ambavyo ni kipaumbele kwako. Kwa hiyo lazima ujifanyie SWOT analysis, uangalie madhaifu yako, uangalie strengths zako. Je, ni kwa namna gani unatakiwa kubadilisha vitu? Ni kwa namna gani kuna vitu ambavyo ni vya msingi unatakiwa kuvipa muda na kuweza kuvipa time katika kile kitu unachofanya. Kwa hiyo tathmini ni jambo la msingi na jambo kubwa zaidi. Shida ni kwamba wanadamu wengi hawawezi kujiambia ukweli, kwa sababu tathmini manake ukae kwenye kona hivi alafu uwe na wewe umekaa kwenye kona nyingine. Yaani assume wewe ndio umekaa kwenye kona alafu kuna kivuli chako kimekaa kwenye kona nyingine kinakutizama, ndipo unaanza kujiona wewe ni nani. Usijionee huruma, jiambie ukweli, angalia maisha yako na uweze kupata picha ya halisi ya kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako, na hiyo itakusaidia sana, kwa sababu usipojiambia ukweli, ukijidanganya kwamba unafanya vizuri, itakuwa ni hasara kwako, kwa sababu utazidi kupoteza muda mwingi na kwa hakika utakuwa haujajitendea. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuhakikisha unajitathmini maisha yako pale ulipo na kule unakotaka kwenda. Hii hatua inakufungulia njia na kukuonyesha ni kwa namna gani unafanya katika maisha yako na namna gani unaweza kutengeneza maisha kwa kuweza kuwa na picha ya kule unakotaka kwenda. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua pili ni kutengeneza kitu kinaitwa anti-version. Anti-version ni vision ya maisha ambayo ni kinyume na kile ambacho unataka kitokee kwenye maisha yako. Hatua hii unatakiwa ujue kila kitu ambacho hukitaki kwenye maisha yako, marafiki usiotaka kwenye maisha yako, mambo usiyotaka kwenye maisha yako, future usiyotaka kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho hukitaki kwenye maisha yako ndiyo sehemu sahihi ya kuweza kuiandika chini. Kaa na notebook yako, andika kwa takriban dakika 30 vitu vyote ambavyo vipo kwenye maisha yako na hutaki kuviona. Vitu vyote usivyovipenda kuviona, usivyopenda kuvisikia, usivyopenda kuvikaribia kwenye maisha yako, viandike chini. Tabia zote mbaya, sehemu zote mbaya ambazo unaenda, yani hakikisha kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako ambacho hakikupi thamani, kitu ambacho hakikuongezei tija, basi unahakikisha kimeondoka. Kinaondokaje? Unaanza kwa kukiandika chini. Hii ni hatua ya pili, ni hatua ya muhimu sana, kwa sababu ni hatua ambayo unaenda kujiambia ukweli, ni hatua ambayo unaenda kujifungia na kupata picha yako mbaya, kwa sababu mwisho wa siku Hata shilingi ina pande mbili, upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo ni lazima ureflect kitu kibaya ambacho hukipendi kuhusiana na wewe ili uweze kupata sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo you must create an anti-version of yourself ambayo ni muhimu sana katika kuanza safari ya mabadiliko. Kumbuke hii ni safari ambayo tunataka kuifanya ndani ya miezi 6 na kuweza kubadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa. Hii ni hatua ya pili, kutengeneza the anti-version. Hatua ya tatu sasa ni vision tunayoitaka. Tumeanza na anti-vision, sasa tunakuja kutengeneza vision tunayoitaka kwenye maisha yetu. Maanake ni kutengeneza picha halisi ambayo tunaitaka kwenye maisha. Na ili uweze kuipata hiyo picha, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza ni kujua uko wapi kwa sasa, lakini hatua ya pili ni kujua wapi tunataka kwenda. Clarity, clarity. Unataka kupata picha ya maisha yako kule unakotaka kwenda. Maana tunasema ni vitu vya msingi katika hatua hii, kujua uko wapi na kujua kule unakotaka kwenda, kwa sababu ili uweze kufika kwenye sehemu ambayo unataka kufika, ili uweze kufikia ndoto zako, ni lazima ujue utapiga hatua zipi. Na jambo la msingi ni kuhakikisha unajua hivi vitu viwili, pale tulipo na kule tunakotaka kuweka focus yetu kuweza kwenda, kwa sababu hilo ndilo jambo la msingi zaidi. Ukishapata picha ya kule unakotaka kwenda, ni lazima uwe na hasira kubwa ya maisha. Ni lazima uchukie vile ambavyo havifai kuwepo kwenye maisha yako. Utengeneze hasira ambayo itakupa munkari ya kuweza kupambania ndoto yako. Sio hasira za kulala na kuwaonea wivu. Tutatafuta hasira zitakazokusukuma kuweza kuwa na nguvu ya kukimbiza kile ambacho unataka kukifanya kwenye maisha yako, kwa sababu bila kuwa uncomfortable hauwezi kufanya vitu ambavyo ni uncomfortable. You need to be uncomfortable ili uanze kupambana kufanya vitu ambavyo hujavizoea, na hiyo inachagizwa na hasira kubwa ambayo utaipata kwa picha ya kule ambako unataka kwenda na kule ambako unataka kufikia. Hii ni hatua ya tatu, kutengeneza vision ya kule unakotaka kwenda. Hatua ya nne ni kuweka malengo ya muda mrefu. Weka malengo makubwa. Weka malengo makubwa ambayo yatakuwa yanakutisha. Weka malengo ambayo yatakuwa yanakudrive kuamka asubuhi kila siku. Weka malengo ambayo kila ukiyakumbuka unatabasamu kwamba una kitu unachopambania. Jim Rohn anasema kuna malengo ya aina tatu. Malengo ya personal development, kuna malengo ya vitu, lakini pia kuna malengo ya kiuchumi. Mimi anasema weka malengo ambayo ni ya muda mrefu, lakini kitu kimoja tu ambacho unataka kukiachieve ndani ya muda huo. Kwa hiyo jipe dude zito, jipe kitu ambacho kitakudrive, jipe kitu ambacho kitakupa nguvu, kitakupa uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kile ambacho unataka kukifanya na kuweza kukifanya kwa kasi ile inayotakiwa. Haya malengo ndiyo ya kudrive kila siku kutengeneza maisha yako, ya kudrive kila siku kuweza kujipambania na kuweza kufanya kile kitu ambacho unataka kukifanya. Malengo ya muda mrefu. Hatua tano ni kuhakikisha unaweka malengo madogo madogo. Haitoshi kuweka malengo makubwa peke yake. Kila siku lazima uwe na malengo, uwe na malengo. Let's say umeweka malengo makubwa ya miaka 5. Lazima uwe na malengo madogo madogo ya mwaka, malengo ya miezi 12, malengo ya miezi 6, malengo ya miezi 3, malengo ya mwezi mmoja. Kila wiki lazima uwe na malengo na vitu vya kutimiza. Kila siku iendaye kwa Mungu ni lazima uwe na kitu cha kufanya kutimiza kwenye yale malengo yako makuu, kwa sababu kila siku ni sehemu ya kuongeza kitu kwenye kile ambacho unachokifanya. Kila siku ni sehemu ya kujenga ndoto yako. Kwa hiyo malengo ya muda mrefu hayatoshi peke yake, ni lazima kuwa na malengo madogo madogo ya kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, na ndivyo ndoto yetu itakavyoenda kutimia. Na haya malengo lazima yawe ni jadidi, malengo ambayo yako specific, malengo ambayo yako yanafuata formula ya SMART, Malengo ambayo ni tangible, unayaona in numbers, in specific, in details. Sio unaweka tu malengo kwamba kupunguza uzito. Kama ni kupunguza uzito, ujiwekee kupunguza kilo 5 kila mwezi. Kama ni kupata followers kwenye mitandao ya kijamii, basi uweke kuongeza subscribers YouTube 200 kwa mwezi. Malengo ambayo kila siku, kila wiki, kila mwezi yanaongeza thamani kwenye malengo yako ya muda mrefu. Wataalamu wa mambo wanasema malengo bila dira ni kujidanganya tu, na ndoto bila malengo ni kupoteza muda wako, kwa sababu mwisho wa siku ukiweka malengo ya kufikia ndoto yako, unatakiwa kuwa na mpango kazi wa kufanyia kila siku kuweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na dira maalum ambayo inakuongoza kila siku kuweza kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Unataka kujifunza ujuzi, lazima ujue A to Z utapitia wapi. Unataka kutengeneza biashara, A to Z unatakiwa kujua. Sio utaanza kufanya utafiti, utatafuta soko, utatafuta mtu wa kukushika mkono, utaenda sokoni, utanunua bidhaa, utaanza kuuza. Ni lazima plani yako iwe wazi na ieleze step by step hatua ambazo utapitia kuweza kufikia kile ambacho unataka kukifikia. Bila plani utakuwa unajidanganya, kwa sababu unaweza kuwa na malengo mazuri, unaweza kuwa na malengo ambayo ni mazuri kabisa kibinadamu na ambayo yatakufikisha mbali, lakini ili uweze kuyafikia unahitaji kuwa na mpango kazi ambao utaishi nao kila siku. Na hii ni hatua yetu ya 6 ambayo ni ya muhimu sana kwenye kubadilisha maisha yako na kuweza kukusaidia kuongeza thamani kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo hizo ni hatua 6 ambazo tumeziona za kuweza kureframe na kuweza kuwa na mpangilio mpya wa kufanya kwenye maisha yako. Hatua ya 7, potea. Potea, jichimbie, nenda piga mzigo, nenda piga kazi ya kufa mtu. Acha kufanya kazi kwa mazoea, tengeneza utaratibu wa kuwa na kuishi kwa kusudi lako. Kwa hiyo katika hatua hii ni hatua sasa ambayo kila siku iendayo kwa Mungu unahakikisha unaongeza thamani kwenye kile ambacho unakifanya. Piga kazi ya kufa mtu. Hii ni sehemu ambayo hutakiwi kuishi kwa kujifikiria fikiria. Hutakiwi kuishi kwa mzuka kwamba leo najisikia, leo sijisikii. You don't feel like doing it. Huhitaji kujifikiria, yani huhitaji kufanya kazi kwa mzuka. Katika hatua hii ni kwamba tupo kwenye crisis. Tumeamua kuchukua sheria mkononi. Chapa kazi kila siku bila kujali nini kinatokea, kwa sababu mwisho wa siku tayari umeshaweka mpango kazi na lako ni moja tu, kuhakikisha unafanikiwa kuweza kupiga hatua ambavyo inatakikana. Kwa hiyo katika hatua hii you make sure unapiga mzigo wa maana kwelikweli. Hii tunamaanisha kuchukua sheria mikononi, sababu hakuna mtu ambaye utamtegemea aje akukumbushe, hakuna mtu ambaye atakuja kukuambia ukafanye kazi, hakuna mtu atakuja kukutengenezea maisha yako. You are responsible 100% kwenye maisha yako. Kwa hiyo katika hatua hii ni kuhakikisha unafanya kile kinachotakiwa kuweza kubadilisha maisha yako. Na hili ni la lazima, kwa sababu usipofanya utakwama. Hakuna mtu ambaye utakuja kumlaumu. Tunakumbushana tu, hakuna mtu anayejali. Wewe ndio unajua nini kinatokea kwenye maisha yako, na wewe ndio ambaye ni kiongozi unatakiwa kubadilisha maisha yako. Katika hatua hii utajifunza ujuzi mpya. Kama ni copywriting jifunze, kama ni graphics jifunze, kama ni kuuza jifunze. Chochote kile ambacho unaona kitakuwa na tija kwenye maisha yako, huu ndio muda wa kujichimbia na kuweza kujifunza. Jifunze ujuzi wote ambao una tija, ambao utaongeza thamani kwenye maisha yako. Tabia zote ambazo ni mbaya unaachana nazo. Sio mambo ya pornography, mambo ya punyeto, kushinda kwenye mipira, sijui mambo ya kufanya betting, kulalamika, kushinda vijiweni, kutochukua hatua, kuahirisha mambo. Tabia zote ambazo zinakurudisha nyuma, huu ndio muda wa kuzikana na kuziacha kwa makusudi, kwa sababu hapa ni sehemu ya kujiokoa. Hii ni sehemu ya kubadilisha maisha ndani ya miezi 6. Kumbuke tumeanza upande wa kwanza na kujenga ujuzi mpya. Kwa hiyo katika hatua hii unajenga ujuzi mpya, lakini at the same time unaacha vitabia vyako ambavyo havimpi Mwenyezi Mungu utukufu. Hii ni hatua ambayo una reinvent maisha yako, unapanda mbegu mpya ya ushindi kwa maisha yako. Unaanza kuishi kwa makusudi, unaanza kuishi kwa kimkakati, Unaanza kuishi kwa kufuata kile ambacho kiko kwenye mpango kazi wako, sio kile ambacho jamii inakwambia. Hii ni sehemu ya kuachana kabisa na kelele za kidunia. Hii ni sehemu ya kuachana na mitandao ya kijamii. Hii ni sehemu ambayo unatakiwa ufocus kwenye jambo moja tu, malengo yako, mpango kazi wako na kile ambacho unatakiwa kufanya kila siku ili kuweza kupiga hatua. Hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu usipobadilisha maisha yako, usipojituma, usipoanza kujituma kwenye ndoto yako, utaendelea kutumikishwa na wanadunia, utaendelea kuwatumikia walimwengu, utaendelea kupigwa na walimwengu, utaendelea kuwa sehemu ya kujenga ndoto za watu wengine. Ingali unatakiwa kujenga ndoto zako, kubadilisha maisha yako na kuanza kuishi kwa kutengeneza ndoto yako, kwa sababu wewe ni jeshi la mtu mmoja na hakuna ambaye anakuja kukuokoa. Kwa muda wote huu ni lazima utengeneze mkakati wa kuwa unajifanyia tathmini kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Tunaposema ukiweka malengo usipofanikiwa, maana yake haubadilishi malengo, unabadilisha mbinu ya kufikia malengo. Ndio maana kila siku unatakiwa kuwa unafanya maamuzi kwa haraka unapotaka kufanya maamuzi ya kuweka malengo, lakini unabadilisha hivyo vitu kwa muda mrefu sana. Hubadilishi chap chap. Ambavyo tunabadilisha ni vitu vidogo vidogo kwenye plani yetu. Labda ulikuwa na plani ya kuanza kujifunza graphic design, unaona kama inakusumbua ama pengine ufikii lengo lako, unataka kuingia kwenye digital marketing. Hizo ni plani ndogo ndogo, lengo lako la msingi linabaki kuwa ni pale pale. Kwa hiyo ni lazima kuwa unajifanyia tathmini kwenye kitu unachokifanya ili uweze kujua kitu gani kinaenda vizuri, kitu gani kinaenda vibaya. Kinachoenda vizuri kipongezwe, kinachoenda vizuri kiendelezwe, kinachofanyika vibaya kiachwe, ambacho hakifai kiondolewe. Progress, progress, progress. Progress inakuja kwa kuweza kutambua kile ambacho kinatokea na vile kinavyotokea, na hiki utakipata kwenye tathmini ambayo utakuwa unajifanyia, kwa sababu mwisho wa siku kinachotokea kwenye maisha yako wewe ndio unakijua, na tathmini unapoifanya inakupa picha pana ya kuweza kujitendea haki. Usisahau kuenjoy the process, kupambana na process, lakini vile vile kufurahia mchakato wa mabadiliko, kwa sababu mchakato huu wa mabadiliko ni mgumu sana, unahitaji majitoleo. Usijiminye, usijipe shuruba kubwa kubwa. Unapojifanyia tathmini, enjoy the process. Hii ni process ambayo inataka moyo, inataka ustahimilivu, inataka uwe na nia ya dhati, kwa sababu hapo unaanza kuishi kimkakati. Kwa hiyo ni lazima ukubaliane na hali, uenjoy hiyo hali na uwekeze nguvu zako za kutosha kuhakikisha hautoki kwenye reli, bali unaendelea kukimbiza juhudi zako na kuweza kuzifikisha kule ambako unapaswa kuzifikisha. Jambo la msingi, hii ni process ambayo ni ndefu, ni process inayochosha, ni uncomfortable process. Wataalamu wanasema mafanikio ni uncomfortable process, sio process nyepesi nyepesi. Ni process ambayo inataka majitoleo, ni process ambayo inakuchukua muda mrefu. Usitake matokeo ya haraka, usitake matokeo ya haraka, usitake matokeo ya haraka. Kuwa mvumilivu and enjoy the process. Kwa hiyo hizi ni process ambazo zitakusaidia kuweza kubadilisha maisha ndani ya miezi 6, kwa sababu kadri unavyofanya kile ambacho unapaswa kufanya ndivyo kinakupa nguvu ya kwenda kufanya kile ambacho unafanya kwenye maisha yako. Hii ni miezi 6 ambayo ukiweka huu mpango kazi, ukauandika vizuri, ukaufanyia kazi na kuishi, utaenda kubadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Nikutie moyo tu, ujenge nidhamu. Utakapoanza kufanya kitu, hakikisha hicho kitu unakifuatilia kwa 100%. Uwe na tabia ya kumaliza kila unachokianza, usiishie njiani. Kubadilisha maisha ndani ya miezi 6 inawezekana kabisa, na formula tumekupatia. Tuandikie chini kwenye comment, utaanza lini kubadilisha maisha yako? Kitu gani utaanza nacho kuongeza kwenye maisha yako? Kitu gani utakiondoa kwenye maisha yako? Na je, ungependa kujifunza nini zaidi katika video zijazo? Usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo, ili mara nyingine tena unapopata madini kama haya, basi uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na kuweza kujifunza. Karibu sana.